Tukifululiza hadi maeneo ya pwani, utata umezuka kuhusiana na kufungwa kwa kituo cha kupokea mizigo cha Auto Ports Freight Terminal mjini Mombasa. Hatua hiyo imesababisha watu wengi kukosa ajira, huku wasimamizi wakihusisha kitendo hicho na siasa. Francis Ontomwa ametuandalia taarifa hiyo.
Ni wafanyakazi wa kampuni ya Auto Ports Freight Limited mjini Mombasa wakilalamikia kuhusu kufungwa kwa kituo chao cha kazi, baadhi wakihusisha siasa na tukio hilo.
Na kila kitu changu nategemea katika hii kampuni. Tunaelewa? Kwa ufupi, Portside inasaidia watu wengi na inaangalia maslahi ya watu. Sasa mkisema leo hii mnafunga kampuni, tutakula wapi sisi?
Agizo la halmashauri ya kutoza ushuru ilitoa onyo kusitishwa kwa operesheni katika kituo hicho, jambo ambalo limetatiza biashara eneo hilo.
Watoto wanane mimi ninao. Kwa hivyo mimi naomba KRA waje wachukue hao watoto wangu wakawalee wao. Maana kama kazi wamefunga tutafanya nini?
Wengi wanatupigia simu sasa hivi, kwa nini mzigo wangu uko nje? Mshaona? Wengine mzigo wao uliingia jana, anataka kuutoa leo, pia ameshindwa kutoa mzigo wake.
Siku chache zilizopita, serikali ilionya baadhi ya vituo mjini Mombasa vilivyokuwa vikiweka bidhaa za magendo. Hata hivyo, ni swala wanaloshikilia wasimamizi wa kituo hiki kuwa linatakiwa kushughulikiwa bila ubaguzi wowote. Na licha ya wingu la hatihati likizidi kuonekana katika sehemu hii, wamiliki wa eneo hili wanazidi kusema kuwa kuna mkono wa kisiasa katika mkondo huu. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.